Wananchi wamelalamikia kiwango cha juu cha gharama za viingilio kwenye maonyesho ya 41 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba unaofanyika katika viwanja vya Mwalimu Julius Nyerere, barabara ya Kilwa, kwamba ni vikubwa ikilinganishwa na hali ya maisha ya wakati huu.
Wakizungumza na Channel 10, wananchi hao wamesema gharama hiyo ya kiingilio cha juu cha shilingi 4,000 za Kitanzania ni kubwa ikilinganishwa na shilingi 2,500 za mwaka jana, hali ambayo imesababisha wengi kutoweza kumudu kutokana na kile walichodai kuwa hali ngumu ya maisha iliyopo kwa sasa.
Kwa hiyo unakuta katika ule ugumu wa maisha sio wote wataweza kuhudhuria kama kipindi cha nyuma. Kipindi cha nyuma unakuta yani siku kama hii watu ni wengi, hata msongamano unakuwa mkubwa sana. Lakini kwa leo yani sijaona kama kuna watu wengi kama kipindi cha nyuma.
Kwa maboresho yanayokuja, serikali iweke kiwango rasmi ambacho hakitaweza kumbana mwananchi, hii naye apate kuona mazingira jinsi hali ilivyo.
Kilio pia hata mimi kama kwa leo asubuhi pia imenikosti. Mimi nafanya kazi humu ndani kabla ya maonyesho na hata maonyesho yalivyoanza, niko hapa kwenye kiwanda hiki cha Mo, huwa najitegemea kiingilio na pesa ambayo huwa nalipwa. Kwa hiyo yani walivyoongeza kutoka katika shilingi 3,000 tena kuja shilingi 4,000, bado mtu labda malipo ambayo nitalipwa labda kwa siku aidha labda shilingi 10,000, nitoe 4,000 niingilie kiingilio, bado sijala mchana kutwa na pesa ambayo nitakuwa nimebakiwa nayo bado kwa kweli sijapenda. Nimeona kwamba kidogo serikali yetu kwamba imetunyanyasa pamoja na viingilio sehemu ya kule maliasili kwa wanyama.
Naona watu sio wengi sana, sijui kutokana na hali ya uchumi wa sasa. Maana kiingilio nakumbuka mwaka wa nyuma ilikuwa 2500, 3000, kama leo watu wamelipa 4000. Ndio hilo niloliona.
Baada ya malalamiko hayo, Channel 10 ilifanikiwa kuzungumza na mkuu wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano wa umma kutoka Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara TanTrade, ambao ndio waandaaji wa maonyesho hayo.
Hakuna kitu ambacho kimebadilika kwenye swala la kiingilio. Kuanzia gharama zenyewe, kwanza washiriki gharama zao zilikuwepo hizo hizo. Kiingilio ni 3,000, siku za kawaida 4,000, siku ya leo tu tarehe 7. Lakini kwa watoto gharama yao haijabadilika, ni 1,000. Kwa hiyo tangu tumeanza maonyesho na bei hii ipo karibia huu mwaka karibu wa 5. Maonyesho kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameagiza na sisi kama TanTrade tumetekeleza agizo lake, na kwamba maonyesho yataisha tarehe 13 Julai na sio tarehe 8 kama ambavyo tulitangaza awali. Na utaratibu uliopo ni huko kama huu wa kawaida siku zote, mtu anapokuja ataingia kama kawaida na kutoka kama kawaida. Hakuna jambo lolote tofauti ambalo tutalifanya.
Kisa Mwepiana, Channel 10, Dar es Salaam.